No. So guys, currently tunaenda kwenye topic nyingine ambayo inasema introducing Exness. Today tuko na very beautiful and interesting topic ambayo inasema introducing Exness. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza unatumia broker gani na kwa nini unamtumia huyo broker, na watu wengi wamekuwa wakiniletea malalamiko kadhaa kadha wa kadha, wakilalamika kwamba wanashindwa kupata withdraw kwa mabroker wanaowatumia, wanashindwa kufanya deposit, yani vitu vinakuwa vingi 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 sana. So nimeona nitengeneze video juu ya broker ninayemtumia ambaye ninayemwamini wa muda wote toka ninaanza career yangu hii ya forex. So moja kwa moja tunaenda kwa broker ambaye anaitwa Exness. So broker ambaye mimi namtumia ni Exness. So nitakuelezea sifa za Exness katika sifa fulani hivi za ubora ambazo mimi naziona ni nzuri na kwa nini mpaka leo nimestick na Exness. So guys, Exness ni kampuni ambayo ni brokerage company, ilianzishwa mwaka 2008. Okay, so ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 2008, so ina experience kubwa sokoni toka 2008 mpaka 2018. Hii kampuni ambayo ilikuwa imetimiza almost miaka 10. So mpaka sasa hivi unaweza kuangalia ina miaka mingapi. Ni kampuni ambayo ina muda mrefu sana sokoni, lakini kuwa na muda mrefu sio issue. Okay? So kampuni nyingi zina experience kubwa, lakini mwisho wa siku kunakuwa kuna vitu vinavyoitwa delay, wanakuwa hawana zile sifa za ambazo zinakuwa ni za ubora. So Exness ameweza kutunza brand yake kwa muda mrefu, lakini pia ameweza kumaintain ile quality na ubora ambao unahitajika kama brokerage service. So big up kwa Exness na ndani ya muda wote ambao amekuwa sokoni na ameweza kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye industry. Binafsi mimi napoitumia Exness huwaga sioni changamoto yoyote. Binafsi nikiitumia Exness sioni changamoto yoyote. So ngoja nikuelezee baadhi ya sifa hapa za Exness so that you can be inspired na wewe unaweza kwenda kumtumia Exness. Lakini kabla ya yote, hakikisha kwanza ukitaka kufungua account na Exness tumia link hapo, ipo kwenye description box nitaiweka. Tumia link hiyo kuweza kufungua account ya Exness ili uweze kupata spread. Nikisema spread, kwa watu ambao wamesoma trading, wame dive deep wanaelewa, uweze kupata spreads rahisi, lakini pia mimi mwenyewe napata some commissions, so unaweza ukanisupport mimi kupitia kipengele hicho. So tukianza kumalizia Exness, anasema Exness ina udhibiti na usalama wa fedha za wateja. Unajua katika kipengele cha udhibiti wa usalama wa fedha, ukiwa kwa Exness unakuwa kwanza una amani, kwa sababu kuna makampuni mengi ambayo yamekuwa yakifungwa na pesa za watu. Unakuta unamtumia broker, kampuni inafungwa, okay? Au unakuwa unamtumia broker hela ikiwa kwake, yani ni kama vile umeshaipoteza, kwa sababu unashindwa kupata ile allowance ya kutoa, yani mambo yanakuwa ni mengi wakati pesa ni ya kwako. So udhibiti wa pesa kwenye Exness ni kitu ambacho kiko 100% pure, yani udhibiti wa fedha umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa sana. Umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa sana kiasi kwamba unapotumia Exness unahisi kabisa pesa ipo kwenye poketi yako, okay? So udhibiti wa fedha ni mkubwa kwa Exness. Udhibiti wa fedha ni mkubwa kwa Exness. Inasimamiwa na mamlaka nyingi, ndio maana udhibiti wa fedha ni mkubwa, kama Financial Conduct Authority tunaita FCA ya Uingereza na Cyprus Securities and Exchange Commissions kwa sehemu za Ulaya. So hii ni kampuni kubwa na ni kampuni ambayo inatumika worldwide. Ogopa sana kutumia mabroker ambao hawako worldwide kwa sababu changamoto ni nyingi sana, kwa sababu unakuta hawana ile exposure. They want to grow through you, wanataka kugrow kupitia wewe, and that's why mambo yanakuwa ni mengi, okay? So anasema kwamba gharama za biashara zinaonekana kwa ufanisi. Unapotumia Exness gharama zinakuwa zinaonekana kwa ufanisi. Nikisema gharama za biashara hapa unazungumzia masuala ya spread. Ndio maana ukiambiwa spread inakuwa ndogo, spread zikiwa ndogo maana yake gharama zinakuwa ndogo. So ukiweza kutumia link ambayo ipo kwenye description box yangu utaweza kupata spreads ndogo ambayo ni kama ofa kwako. Exness wameongoza kwenye teknolojia nyingi, yaani ni broker lakini ameongoza kwenye uvumbuzi wa teknolojia nyingi katika sekta ya brokerage kutofautisha na makampuni mengine. Kwa mfano Exness unaweza ukafanya integration kutoka Exness ukaenda kui connect na MetaTrader 5 au MetaTrader 4 with easy, yani kwa urahisi kabisa na bila shida yoyote, na wana application yao ambayo ina interface nzuri. Yani application yao interface yake ni nzuri kiasi kwamba ukiwa unaitumia upate shida yoyote, afu inaeleweka na ina interface ambayo kiukweli ni very beautiful interface ambayo ukiwa unaitumia wewe mwenyewe unaona kabisa you are using something great. Kwa wameweza katika eneo hilo la teknolojia, okay. Lakini pia Exness ana Ana instrument zote kasoro volatilities. Ana instrument zote kasoro volatility. Kwa currency pair zote ambazo unataka kuzitrade wewe, currency pair zote, pair zote za currency anazo, pair za currency anazo. Ana vitu vinavyoitwa metals, ana vitu vinavyoitwa indices, yani ana vitu vingi sana, ana vitu vinavyoitwa commodities. So with Exness unaweza ukatrade each and everything with easy. Kupitia broker mmoja una trade vitu kama hivyo vyote bila shida yoyote. So hicho ni kitu pia ambacho nakipenda kupitia Exness. Mabroker wengine unakuta tu ana currency, ana indices, ana vitu vingine, so inakuwa ni changamoto. So Exness ni broker mzuri kwa mtu ambaye anaanza. Lakini pia njia za malipo zinazopatikana kwa Exness. Exness ana njia za malipo nyingi sana. Alafu kitu kikubwa ambacho ni kizuri pia napenda kwa Exness, atumie third party. Third party maana yake unahitaji kuingiza pesa kwenye application fulani, ila lazima upitie kwa mtu fulani ndio akuingizie pesa huko. Umeona that risk ambayo inakuwepo. Kwa mfano labda unataka kuinvest money kwa broker A, unataka kuweka hela kwa broker A, let's say unataka kuweka hela kwa broker A. So kuna third party ambayo third party tunamuita C kwa sababu wewe utakuwa B. Huyu third party tunamuita C. Third party inamaanisha kwamba mtu au kipengele cha tatu ambacho hakipo kwenye cycle yenu wewe na huyu mtu ambaye unataka kuhusiana naye. Kwa hiyo wewe unatakiwa utoke B uende A au A uende B. Sasa lakini ukitaka kwenda A unapitia C, that's the problem. Yaani ukitaka kuweka hela A upitie kwa C, afu C ndo ampe A. Hii ndio tunaita third party. Kwa hiyo mabroker wengi wana huu mfumo, kitu ambacho ni kigumu, na wengi ambao hawana huu mfumo huaga ku transfer na kutoa pesa huaga ni ngumu sana. Unakuta umefanya trade, umepata profit kubwa, kutaka ku withdraw wanaanza kukuletea kona kona, mambo yanakuwa mengi. So Exness hana hivyo vitu kwa sababu kudeposit ni direct. Yaani ukitaka kuweka hela kwa Exness ni direct na ukitaka kutoa ni direct kwa njia zote. Haya. So hicho ndio kitu ambacho nachokipenda kwa sababu Exness anaanzia kuweka hela kupitia benki. Unaweza kutumia bank account, pia unaweza kutumia mobile payment. Mobile payment maana yake mitandao ya simu ya kawaida, Voda, Airtel, I don't know what, mitandao wote ambao unautumia wa simu unaweza kufanya. So una mobile payment, unaweza ukaweka kiasi chochote cha fedha na ukatoa kiasi chochote kupitia mobile payment. Lakini pia kitu kizuri kingine ni kwamba unatumia crypto very easy kwenye platform moja, utatumia crypto vyovyote vile utakavyoamua wewe kufanya payment zako. So Exness pia kwenye hii engo yuko vizuri, and that's why toka nimeanza kumtumia Exness sijawahi kubadilisha broker, kwa sababu kajikamilisha katika kila sehemu. Okay, so lakini pia kitu kingine ni kwamba kwa Exness ana urahisi katika hizi transfer za pesa. Sio kila broker anayefanya transfer anakuwa na urahisi. Unaweza kuwa unataka kudeposit instant, ufanye execution, labda una trade zako zina run out of money, unataka kuongeza pesa then ili trade zako ziendelee vizuri. Sasa unahitaji kufanya hicho kitu kiendelee fast. Sasa ukisema upitie third party, umtafute huyu huyu tena ndo awasiliane na wewe ufanye deposit, huyu tena awasiliane na huyu, unachelewa. Yaani uanze wewe ni B uende huku ufanye hivi, unakuwa unachelewa. So lazima upate platform ambayo ni direct. Na huyo naye nani? Ni Exness. Exness ndio anafanyaje? Ndio anafanya hivyo. So guys, Exness ana sifa nyingi nzuri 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 zingine ambazo hatujazifanyaje, hatujazimention hapa, lakini kwa mtu ambaye yuko East Africa, yuko Africa, hata kama yuko Europe, yuko wapi, Exness ni broker mzuri sana wa kuanza naye, kwa sababu ni broker pia ambaye anafanya security kubwa ya funds zako. Unajua kuna mabroker wengine ukiwa umeweka pesa, yani it's like kama umeweka hela kwa wezi, yani kama unakuwa hujiamini. Kwa hiyo kuepusha matatizo, kufanya miamala iwe na haraka, kufanya trading experience yako iwe nzuri, tumia Exness. Lakini pia ana leverage kubwa, nilikuwa nimesahau hichi kitu, ana leverage kubwa, ana leverage hadi ya 1 ratio 2000. Hii ni leverage kubwa in the industry, ana offer hiyo leverage kwa kiasi chochote kile, so this is very nice. Lakini pia ana multiple accounts kulingana na mahitaji yako. Ana akaunti kama za aina kubwa tatu kulingana na mahitaji yako wewe ambao unayataka. So kwa sifa nyingi na nzuri zaidi, inabidi sasa uingie kwenye link hapo kwenye description box ukafungue account. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, ka download application ya Exness Play Store. Ukisha download usiifungue, njoo binya hii link. Ukishabinya hii link ikupeleke moja kwa moja kwenye application, au Binya link hapa, fungua account online. Kisha fungua account mtandaoni, then ukisha download application utafanyaje? Utafanya ku log in, yani ku log in badala ya kufungua account, kwa sababu account tayari utakuwa ushafanyaje, ushakuwa nao. So fungua account yako na Exness kwenye web terminal, kisha fungua kwenye web terminal, ka download application, kisha maliza ku download application, login. Then ukishamaliza ku login unaweza ku connect application ya Exness na MetaTrader 5.